Kabisa, inatosha hii.
Wow.
Inatosha. Kiweka hii kwenye ile hela alafu baadaye
Ndio nikuchunguza.
sasa hiyo hela unakusanya unaongezea na ile nyingine.
Asante baby.
Kuna ile nyingine sijui itakuwa imefika ngapi sasa?
Eh?
Ile nyingine sijui itakuwa imefika ngapi?
Nitaenda kuhesabu.
Sam.
Vipi mla?
Yaani sasa uko wapi mwanangu mpaka sasa uko hapa baada ya kwenda kazini?
Muda wa kufunga tumefunga, nimekuja kwa mpenzi wangu. Kuna kipi cha ajabu hapa?
Afu Meli?
Vipi?
Yaani kila nikikagua pale nakuta losi kibao, kila nikikagua losi kibao, kumbe ndo tunakuja hapa.
Ah, losi? Kwa hiyo unaongea mimi ndo natoa losi kule. Alafu sikia, kule nipo kwa ajili ya dada yangu. Hata kama unahusika haijalishi.
Afu nyie mimi naongea mimi mkaa tu hivi ndio nini sasa hivi?
Kaka mimi nakwambia mapenzi sitaki na kazi yenyewe sitaki sasa hivi.
Sasa wewe ndio salamu. Yaani unatoka huko unachanganyikiwa, unafika tu hapa olela olela. Mimi si kaka yako.
Yaani kaka haiwezekani. Mwanamke unampenda, unamthamini, unamjali, unamkuta na mwanaume, afu mwanaume wenyewe bora ungekuwa humjui sasa. Mwanaume wenyewe unamjua.
Ndugu yangu, mimi nishakwambia haya ni maisha. Mke wangu kipenzi.
Abe.
Hebu njoo mara moja. Na huyu ndo mdogo wangu.
Okay, karibu.
Asante.
Basi ni hilo tu. Nilitaka nikuone.
Nipo ndani.
Mdogo wangu. Umekiona chuma hicho?
Ipo vizuri.
Una balaa.
Unasikia? Nishakwambia kwamba sisi ni simba. Hatujazoea kula kibudu. Tunafukuzia sisi wenyewe, tunakula nyama ambaye bado ni mpya.
Lakini kaka mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanaume mwenyewe niliyomkuta hapa ni Sam. Anaiba hela kazini anahonga.
Sam,
Nishakwambia hiyo.